I have a question.
Ah, okay, ask.
See, you said Muhammad is the one who wrote this Quran.
Aha.
How yani alirevealiwaje? Alirevealiwa kwa vision ama kwa dream ama how?
Ah. Ah. Okay. Haya, maswali mzuri sana.
Muhammad alikufanga aje na alizikangwa aje?
Muhammad alikufaje? Okay. He's asking how did Muhammad die?
How did Muhammad die?
Jehanamu.
Okay. Sasa anauliza Muhammad alikufa
Ni Yesu atakuja ama ni Allah mwenyewe atajileta? Jehanamu.
siku ya mwisho. Okay.
Siku ya Kiyama.
O siku ya kiyama. Kwanza kuna kitu kimoja. Sisi ndio tutaenda mbele ya Mungu. Tutapelekwa mbele ya Mungu.
Kila mtu.
Exactly. See that the God that Jesus believed. For instance, I believe that God is one. Do you believe there is only one God?
There is only one God.
Okay. I believe that this one God has no son.
Sasa mimi nataka
Do you believe that this one God has no son?
I believe Jesus was the Son of God.
You see?
That's what I believe because that was what I was taught.
Sasa mimi nataka niwapatie chance moja moja moja. Habari rafiki yangu. Naitwa nani? Naitwa nani? Abe. Karibu sana Abe. Hebu lete vitabu. Na hii article yako pia uwapatie. Yeah. Ah, wewe vipi bana?
Nimechelewa kidogo lakini.
Wewe bana unafaa utoe fine kubwa sana bana. Unafaa utoe. Ah, kuja hapa tunakutaka hapa hivi karibu bana. Tunakutaka hapa karibu. Tunakutaka karibu. Hassan, hizi vitabu kuna mtu hajapata vitabu? Wewe hujapata? Wewe hujapata?
Both Kiswahili and English or both sides.
Nani hajapata? Wewe. Nani hajapata? Nani hajapata? Nani hajapata kitabu?
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Na kule.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umur muhdathatuha wa kulla muhdathatin fi dini bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, karibu katika channel upendayo, channel inakupa matamu ya Islam tena kwa nidhamu. Ikiwa tuko katika sehemu ya Umoja 3. Hapa sehemu ni Umoja 3, mahali ambapo kila mara tunapenda kuja kufanya da'wa. Na alhamdulillah kuna wengi ambao kwamba wanatufuatilia. Kwa hiyo tuna furaha sana kwamba tunakuja tena kuzungumza na rafiki zetu wale ambao kila mara tunazungumza nao maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tunaendelea hivi katika mazungumzo yetu, alhamdulillah leo tuko na mgeni wetu Sheikh Muhammad Bashir ambaye tumetembea naye vile vile upande huu kufanya da'wa mtaani.
Bashir Muhammad.
Kwa hiyo ni furaha kubwa kabisa kwamba tuko naye. Ametoka sehemu ya mbali kabisa, kule kunaitwa USA Minnesota, na yuko hapa leo Umoja 3 kwa ajili ya kufanya da'wa. Kwa hivyo insha Allah tutazungumza naye na vile vile tufanye da'wa na watu wengine, tukuwaita mmoja mmoja insha Allah, tukuwazungumzia na kuwapa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa jumla ndiyo very important. Kwa hiyo I'll take my time here to invite my brother, my Muslim brother Sheikh Bashir, who I know in Swahili cannot converse well in Swahili, just a word or two, but I think as the time and as we go we converse, he'll be talking in English.
Bashir Muhammad.
So inshallah I invite him first to introduce himself and then to tell us one or two things inshallah.
Yeah, okay.
Welcome my brother.
Jazakallah, sir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So, brother and Sheikh Abbas, the da'wah, I'm a very
Naam.
Very slow in the da'wah, not in a big group or big session.
Mm-hmm. Mm.
I do da'wah in a small, small one or two individuals.
Mm-hmm. Mm.
But I want to, inshallah, involve da'wah in Kenya, in Eastleigh, where I stay now, inshallah, and also learn from you a lot.
Mm. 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 Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm.
So since you've been doing da'wah a long time, inshallah.
Yeah, exactly. Thank you. MashaAllah. Mm-hmm.
So
Mm. Mm.
I want to understand a few things.
Mm. Mm-hmm.
So the da'wah individuals or small groups, it has a lot of benefits because it reaches on a YouTube channel in a very vast percentage.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm.
So in a neighborhood like this,
Mm. Mm. Mm.
what are the da'wah
Mm. Mm.
tips can you give me, as far as learning?
Mm. Mm.
So when people come here and asking questions and so on, so how is it going, the progress so far, your da'wah?
Mm. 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 Okay. It's a very good question. My brother, I think he's asking a very good question. I would like to know, and this one, to explain it is that, here in Umoja 3, we call it Umoja 3, there are a lot of people who are not Muslims, unlike in Eastleigh where majority are Muslims.
Right,
So when we come here, we talk to people who don't know anything about Islam. Most of them, they know 0% about Islam. So we call an individual, one person or two person, we talk to them about Islam. They ask questions. Others even they accept the fold of Islam and they become Muslims. So when we talk with one person, we talk with only person as an individual here, but we take that conversation to other social media, and then a lot of people are witnessing.
right,
Not only Muslims are witnessing, but there are also Christians. There are those people who doesn't have any religion. So when they follow us, most of the time I get calls from very various people asking a lot of Islam. And then most of them, they tells me, we have followed your channel, we have heard what you have said, and we have seen that Islam is good. So most of them, when they see this what we are talking here, when they see it in social media, most of them, they become Muslims and they like our conversation very much. So it has an impact in a way that we talk to an individual here.
okay,
Some are affected and they like Islam, they join Islam there and then, and others, they follow us on social media and they call us and they join Islam.
mashallah.
Yeah.
Another question. For example, when people here come to Islam or they accept the Tawheed or they take the Shahada, what's the second step?
Mm. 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 Mm.
Do they go to nearest masjid and learn class for, like a madrasa for to learn their deen more, or they just
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm.
take some books or they call?
Mm.
What's the second step they take?
Mm.
What do you advise?
Okay. The second step that we take after they become Muslims is that we introduce them to the nearby mosque. There is a mosque here around 2 or 3, let's say 3 to 5 kilometers. It's called the Umoja 2 Mosque. We introduce the person has come to Islam, we introduce him to the Imam Islam.
Okay,
So what we do after someone becomes a Muslim, we take him to the mosque, and then there he learns about Islam.
right,
That's what we normally do.
right. So this masjid, they do have a class going.
They have a class.
Okay, that's good.
Mm. Yeah.
Yeah, usually when people come to Islam, if they don't get support, they usually, the shaitan comes in, they neglect their religion.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Sometimes they make U-turn.
Mm-hmm.
So they do need a big support for them to learn the deen and implement the salah and so on.
Yeah. Mm. Mm.
And some of them actually become da'i when they learn the deen.
Mm. Mm.
So that's the second step, which is good.
Mm. Mm.
So basically, in the States, for example, the da'wah is very slow.
Mm. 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 Mm.
It's not as active as in Eastleigh, the way I see.
Okay. Okay.
So the da'wah here is very established and a lot of people involved, which is good.
Mm. Mm. Yeah.
In the city where I live, actually the da'wah is very slow.
Mm. Okay. Okay.
So we need da'wah more than
Mm.
yeah, inshallah, inshallah.
Inshallah, inshallah, we'll come maybe to visit there one day and we do da'wah to those people around there, inshallah.
One day, yes. Yeah. Yes, yes, yes. We need that.
Mm. Mm.
And so, okay, the da'wah challenges.
Mm. Mm.
What are some of the challenges you face here, for example?
Mm. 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 Okay, there are a lot of challenges. First, as there's something that we have mentioned about the people coming to Islam and then they go back.
Yeah.
Yeah, it happens. And we don't normally that when like they are, maybe they have come into Islam like 10 people. They can come into Islam, 10 people, they take the Shahada, but we cannot remain with all of them 10 people.
Right.
There are those who turns and goes back.
There are those who remains. So it's usually like that.
Right.
There are those who are they remain and they become very good and they become dais. Even in Islam, I think like 80 or 90% of those people doing da'wah in those areas, those people every time you see, I've been doing da'wah, conducting da'wah with them. 80% of them are they were Christians. They come to Islam and then they learn about da'wah and then they do da'wah to their own people. So there are a lot of challenges, like people going back and there are those who remain. That's good.
Right.
And another challenge is like here, you see, we come here in a neighborhood where almost 95% are not Muslims, 95% are non-Muslims. They have never heard about Islam.
Right. Right.
So most of the time,
MashaAllah. There's some people coming.
karibuni sana, karibuni, karibuni, karibuni. So most of the time, there are some challenges because there are a lot of questions about Islam. They like to know this about Islam. Hassan, hebu lete kwanza zile vitabu tuwapatiange zawadi. Na iko hapa pia zawadi, rafiki yangu atawapa.
Right.
Nita nini? Ushaona? Ngojeni kidogo zawadi, nataka niongee na hii msiende, sawa?
Sawa.
Mimi naitwa Abbas.
Bashir.
This is called Bashir. Sawa? He's our friend as a Muslim na I'm a Muslim and I'm proud to be a Muslim.
MashaAllah.
Wewe ni Mkristo?
Mi okay, mi ni Mkristo.
Na wewe?
Naitwa Israel.
Israel. Wewe unaitwa Israel? Unafanya nini Kenya? Uko na passport? Na wewe unaitwa nani?
Sina passport.
Chris, Chris,
Sina passport.
Unaitwa Chris.
Chris.
Ah, Wakristo eh?
Yeah.
Ah, sawa, asante. Si ni Waislamu. Ushasikia kuhusu Waislamu?
Yeah, Waislamu tumewasikia.
Kijana, njoo kwa usimame hapo karibu na mimi. Napenda vijana wadogo. Yesu alikuwa anasema watoto wadogo wakae karibu na mimi. Ndio tuzungumze kidogo kuhusu Islam. Lakini pia dakika moja tu na explain kitu. Nataka niwape kitabu moja moja, niwape hii karatasi moja moja, alafu no explain kidogo kuhusu Islam. Najua labda kuna mahali mnaenda, lakini nitaomba dakika yenu kama 10. Tuongee mambo ya Mungu. Kuna makosa?
Haina Hiyo ndio the most important, yani hiyo ndio kitu the most valuable thing in this world.
Haina makosa. Thank you. Okay, naweza ongea Kizungu?
Ai, lugha yote iko sawa.
Yeah.
Iko sawa?
Iko sawa.
Yeah, we can talk.
Okay, you can talk in English eh?
Okay.
Yes.
Leo najua mimi unaongea Kiswahili.
Haina
Haina mambo.
Na mimi napenda Kiswahili.
Haina mambo.
Lakini ndugu yetu anapenda Kizungu, anaelewa Kizungu zaidi.
Kiswahili ni mimi
So, sisi kwanza ni Waislamu. Na Uislamu ni dini ambayo amekuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ashaisikia Muhammad hapa?
tumemsikia wote.
Umemsikia? Wewe umemsikia Muhammad? Wewe uko standard ngapi? Uko standard 6. Na unasoma haraka haraka. Umpata kitabu? Nitakupa kitabu. Ushasikia kuhusu Muhammad? Muhammad ni nani kwako? Muhammad. Na wewe Muhammad namjua kama nani?
Mtumwe.
Mtume. Na wewe?
Ni mtume.
Na wewe?
The same mtume.
That's true, that's right. Ndio hii kitabu nimeandika, Is Muhammad sallallahu alaihi wasallam the Spirit of Truth.
The spirit of truth.
You see, eh? Kwa nini the Spirit of Truth? Nime explain there hapo ndani every details ambayo mnataka kujua about Muhammad. Sawa?
Yes.
Because kuna watu wanasema Muhammad si mtume, is not a prophet. Muhammad is a false prophet, Muhammad is a liar, Muhammad is an imposter. There are so many things that people are talking about Muhammad. So that's why I wrote this book to clarifying who Muhammad is, because Muhammad is not an imposter. Muhammad is a prophet from God. He was sent by Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is God. When you say Allah, Allah is an Arabic word for God.
Yes. God. Yes.
So Allah sent Muhammad to the whole of humankind, everybody, to me, to you, and to everybody.
Everyone.
But there are some people who doesn't accept him as a prophet. They think that Jesus was the last prophet. But there is nowhere in the Bible where Jesus ever said or clarified or insisted that he is the last prophet. There's nothing like that.
Yes.
But in the Holy Quran, Allah subhanahu wa ta'ala said that Muhammad is the last prophet, meaning that anybody who comes after Muhammad is an imposter.
Yes.
Are we together?
We are together.
Kwa hiyo Muhammad ni mtume ambaye kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwetu sisi wanadamu ili kwamba tupate njia ya salama. Na Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja. Nyinyi mnaamini Mungu ni wangapi?
It's only one God.
Si ni Mungu ni mmoja.
Kweli?
Yes.
Okay. Tunaamini mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu ni Adam. Nyinyi mnaamini ni nani?
Ni Adamu.
Kweli?
Damu, eh.
Kweli.
Ah, mbona tunaamini same?
Mungu ni mmoja.
Tunaamini kuna malaika. Nyinyi mnaamini aje?
Ai, malaika hapo.
Mnakubali there are angels?
Ndio, yes.
Okay. Tunaamini kwamba kuna siku ya mwisho, the last day.
Yes.
Mnaamini hivyo?
Yeah, okay.
Wa alaikum salaam warahmatullahi. Vipi ati? Salama. Si tuko dawa kidogo. Mashaallah. Unaona eh? Tunaamini Kwamba there is the last day and judgment day. Do you believe?
Yes.
Kweli?
Yeah.
Ah, vizuri. Basi unaona tunaenda karibu same.
Lakini hiyo ni kalenda ya Mungu.
Ni kalenda ya Mungu.
Yeah, hiyo iko kalenda ya Mungu.
Exactly. Hakuna mtu anajua.
Yeah, hiyo ni kalenda ya Mungu.
Na sisi tunaamini hakuna mtu anajua itakuja siku gani.
Yeah.
Hata nyinyi mnaamini hivyo.
Yeah.
They say that they believe there's the last day.
But the calendar is for God.
And that the last day nobody knows.
The calendar, the
Eh.
Only God knows.
times for God.
Yeah, only God knows the calendar.
Yes.
The
Sasa habari zenyu, karibuni sana.
Generation Z, the last generation.
Nawakaribisha. Hebu walete nini? Walete vitabu.
Vitabu ziko hapa. So many books.
Walete, walete, walete.
Usirudi nyuma zaidi hapa.
Eh.
Usirudi nyuma utakanyaga.
Haya, hebu tu nini?
Kuna kiumbe hapo.
Ona muona eh? Ala. Hebu tupanue kidogo pale. Sasa mimi nataka niwapatie chance moja moja moja. Habari rafiki yangu. Naitwa nani? Naitwa nani? Abe. Karibu sana Abe. Hebu lete vitabu. Na hii article yako pia uwapatie. Yeah.
Bas, nimechelewa kidogo lakini
Ah, wewe vipi bana? Wewe bana unafaa utoe fine kubwa sana bana. Unafaa utoe.
tuna wao, acha nikae hapa hivi.
Ah, kuja hapa nakutaka hapa hivi karibu bana. Tunakutaka hapa karibu. Tunaona nakutaka karibu. Hassan, hizi vitabu kuna mtu hajapata vitabu?
Missing.
Wewe hujapata?
Huyu hapa,
Kijana
Wewe
huyu hapa.
hajapata.
hujapata?
both Kiswahili and English.
Yeah, both sides.
Or both sides.
Nani hajapata?
Yeah.
Wewe. Nani hajapata? Nani hajapata? Nani hajapata kitabu? Na kule. Haya, sasa nataka tuongee mambo ya Mungu. Jack, na wewe kitabu uliwaipata? Eh.
So uchukue hii paper, bro.
Hujawaipata? Wewe kwanza nakupea mpaka Qurani leo. Ni wewe nimekuletea Qurani. Sasa rafiki zangu, kwanza najiintroduce. Nilikuwa nimeongea na hawa na naongea tena na nyinyi. Sisi ni Waislamu na Waislamu ni watu ambao wanaamini kuna Mungu. Waislamu wanaamini mitume wote. Waislamu wanaamini mpaka Yesu kama ni mtume wa Mungu. Na if utakataa kuamini Yesu, you are not a Muslim. Sawa? Your faith is inaharibika. For your faith to be complete, you must believe in Jesus, that is a prophet of God, for your faith to be complete. And if you are a Muslim, you deny Jesus, you do not accept Jesus, you are not a Muslim. Tuko pamoja?
Yes.
Tusha clarify things.
Yeah.
If you deny Jesus,
In fact, in the Holy Quran, there is a chapter in the Holy Quran. The Holy Quran is here.
Or you say if you deny Jesus, you are not a Muslim.
You are not a Muslim. Yeah, your faith is crushed. You don't have any faith.
hapo sasa tuko sawa.
Sawa? We have here the Holy Quran. Wangapi wameona Qurani?
Ah, tumeona wote.
Yes.
Mshaona sio eh?
Yes.
Qurani mnavyoona, there is a English hapa upande huu. There is Arabic upande huu.
Na mmeiweka modernized.
It's modernized
Iko sawa, iko sawa.
Yeah.
eh? Tunapenda nini zote mbili. In this Holy Quran, there is a chapter called Chapter Mary. Who knows Mary?
Mary, the mother
Mary is the mother.
Mother of Jesus.
of Jesus Christ.
Hebu mwekee mic.
Mother of Jesus.
Mother of Jesus Christ.
Exactly, Mary the mother of Jesus Christ. Iko a whole chapter in this Quran called Chapter Mary.
Ah,
Sawa? In this Quran, there is a chapter called Chapter Al Imran. Do you know Imran? Nobody knows Imran.
yeah.
Sawa. Who is the father of Mary?
Okay.
Joseph.
No?
No, Joseph was the
Oh, Joseph was husband.
Joseph, the husband of Mary.
Oh.
Exactly. Who is the father of Mary?
Oh, that name I've mentioned now.
Exactly. Is called Imran.
Imran, yeah.
It's only mentioned in the Holy Quran. If you want to know the father of Mary, you have to read the Holy Quran. If you try to search in the Bible, you'll not find the father of Mary.
That's true, that's true.
I've never seen such a name.
You see, in this Holy
Yeah.
From,
Quran, Jesus is mentioned 25 times by name. In this
It's mentioned.
same Quran, Muhammad was given this Quran, but Muhammad is only mentioned 5 times in the Holy Quran.
Jesus is mentioned several.
Eh?
yeah.
Muhammad is mentioned how many times?
5 times, 25 times
And Jesus? You see, he is mentioned more times than Muhammad.
than Muhammad.
Why? Because many people say that this Quran is the works of Muhammad. Muhammad authored this Quran. Muhammad wrote this Quran. So they say that this is not the word of God. It's not the word of God.
God.
So, God, what did he do? God is the one who revealed this Quran to Muhammad.
Inspired
Muhammad, yeah.
So to show that this is not the works of Muhammad, he only mentioned him by name 5 times. And he mentioned Jesus by name 25 to show that he's not the author.
Times.
If you are the author of a book, you'll mention yourself so many times.
yourself several.
So many times, yes.
Definitely.
Is it right?
Yes, is it right?
So he's mentioned only 5 times and
And Jesus 25 times.
Jesus 25 times.
It shows that we Muslims, we have very great honor to Jesus. Unlike what most people think. Most people think that Muslims, they deny Jesus, they don't want Jesus, they don't want to hear about Jesus. It's not true. Now, hiyo ilikuwa ni introduction tu kidogo. Sasa nataka kuja kwenyu. Mimi najua nyote hapa, nataka mpe dakika yenu 5 tu Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Watu wa siasa wakisikia siasa wanaendanga wapi?
Kwa siasa.
Pale ya siasa. Kama sasa kuna siasa mingi, kesho sijui asikia kuna maandamano kule. Utaona hata mimi najua hapa kuna mtu atabaki hapa, labda ikibaki huyu. Pengine wote wataenda town. Kwa sababu watu wa siasa wanaenda
Town.
Town.
Watu wa mpira wakisikia mpira wanaenda wapi?
Ball kiwanjani.
Kiwanjani kwa
Exactly. Watu wa Mungu wakisikia maneno ya Mungu wanaenda wapi?
Kwa Mungu.
Hapa tunataka kuongea Mungu, sawa?
Yes.
Mimi naamini nyote muko na marafiki wa Kiislamu, si ni kweli?
Yes.
Na kuna mambo moja ama mbili mnajua kuhusu Uislamu, si ni kweli? Na kuna mambo mengi sana ambayo hamujui kuhusu Uislamu, si ni kweli?
Yes. Yes.
Nawapa kila mtu chance moja moja aulize swali lolote ambalo linamsumbua kuhusu Uislamu, lolote tu. Kwa nini Waislamu naenda kwa choo na maji? Kwa nini Waislamu hamsherehekei Christmas? Kwa nini Waislamu hamkuli nguruwe? Kwa nini Waislamu hamsikizani na mbwa? Kwa nini Waislamu naoa wake wengi? Kwa nini Waislamu, kwa nini, kwa nini? There are so many questions I know you have. So any question, nani ako naye wa kwanza? Na tutasikia raha sana kuwajibu. Niko nayo
Kuhusu wanawake wengi, I think you are right somehow.
kuhusu wanawake wengi. Aha.
Yeah.
This is swali unasifu.
Aha.
Sasa hebu tuambie nijue.
Nawapongeza.
Okay. Sasa my brother Bashir, I think you'll clarify something here.
Yes.
Naongea Kizungu kwa sababu ndugu yetu hapa, rafiki yetu anaelewa sana Kizungu.
Yeah. He is asking
Nataka afuatilie.
why do Islam marry many wives?
Permit to marry many wives. Yeah.
Yeah.
Sasa jibu tu in Islamic perspective.
Okay, it's mentioned in the Quran, it was permitted to Muslims to marry up to 4, but with the condition, if you're able, because a lot of men are not able. So, if you're not able, you stay with one.
Sound the one this to hear.
So the verse says,
If able to keep those four.
Four, you can keep.
economically, and you are, if you're not able, you keep one.
But if you are not able, you can keep the one.
So basically,
It's up to you, it's your choice.
you have to be also with just with them. You know, when you have 2 wives, like I was, I mean, you have to provide, and if you buy something, you must buy the other one. You must be equal. If you know you're not able to do equal or whatever you're giving, you must keep only with one. Yes. So Islam is the only religion that says keep one. So there's no other religion mentions the idea of keep one wife. So because women are surplus, they are born more 3-4 times than men.
Then many, yeah.
So is to give chance those who will not have a chance. So the society will balance. So
Oh, you have understand now.
basically, if you're not able, you keep one. So mashallah.
Mashallah. Mshanielewa? Ni kwamba tuna ni Qur'ani, ni katika sheria ya Qur'ani chapter 4 verse 3 kwamba muoe wanne, lakini na condition kwamba lazima ukuwe mwadilifu, uweze kuwaweka wote equal. It's not about kwamba unaoa tu. Yaani hata wewe mwenyewe saa ingine hata fare ya kwenda town hauna, alafu unaenda unaoa, no. It's not about that. Lazima kwanza ukuweko able kuwaweka vizuri. Let's say that you have four. Kama mmoja umemjengea nyumba, ule mwingine nyumba, mwingine nyumba na mwingine nyumba. Lazima weke at that level. If utanunua gari, huyu mnunulie gari, ule gari, ule gari, ule gari, lazima wote wawe equal.
Everything
Exactly. Lakini usilalie upande moja, ukifanya hivyo ni dhambi, ni makosa. Hiyo Mungu anasema hata siku ya mwisho unafufuliwa umekaa hivi upande moja. Na ukienda kwake ni adhabu. Kwa nini umeweza kuchukua mke zaidi ya mmoja na hauwezi kukaa nao? Shapata vizuri? Haya, niwaulize na nyinyi, Biblia inasema uwe ngapi? Haya, mpatie. Hey.
Okay, hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia, but kuna kitu na Biblia kuna parts inasema au ma prophet walikuwa na bibi sijui 900,
Kama Daudi.
Exactly.
but wajatuambia tukuwe na wangapi.
Exactly.
Sasa tunajijazia tu.
Kwa hiyo kwa ufupi, exactly. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Bible haijaweka limits.
Exactly.
There's no limit.
Wewe umejibu vizuri. Haya, nani mwingine ako na swali? Wewe? Haya.
Muhammad alikufangaje na alizikangwaje?
Muhammad alikufaje? Okay. He's asking how did Muhammad die?
How did Muhammad die?
That's for the sheikh.
Okay. Sasa anauliza Muhammad alikufa vipi? Muhammad alikufa a natural death. Alikuwa mgonjwa masiku kidogo and then ikafika siku yake akakufa na amezikwa kawaida. Sawa? Na siku ya mwisho Mungu atamfufua kama watu wengine. Sawa eh? Kwa hivyo hivyo ndio vile Muhammad alikufa. Ibrahim si alikuwa mtume wa Mungu? Alikufaje? Si kawaida. Musa si alikuwa mtume wa Mungu? Alikufaje? Kwa hiyo hakuna shida na mtu kufa maadamu tu kama Mungu ametumana message yake kwako, it's okay. Yeah, he was a messenger. Nakupa. He was a messenger ambaye ametumwa na Mungu na akaishi maisha kawaida, akapeleka ujumbe kwa wanadamu na alikufa kawaida. Sawa eh?
I can ask.
Rafiki yangu mambo? Karibu sana.
I
Shika hii kwanza. Aha.
have a question.
Ah, okay, ask.
See, you said Muhammad is the one who wrote this Quran.
Aha.
How yani alirevealiwa aje? Alirevealiwa kwa vision ama kwa dream ama how?
Ah. Ah. Okay. Haya, maswali mzuri sana. Jack, hii ya chini eh? Okay. Maswali imeulizwa hapa na rafiki yangu. Anauliza kwamba Muhammad, anataka Sheikh ndo ajibu, Sheikh Bashir. Muhammad wrote the Quran, Muhammad was given the Quran.
How was he revealed the Quran?
How was he revealed the Quran?
Through a vision or a dream or
No, the Quran was revealed through the angel Gabriel.
Songa.
So I think it's called the Spirit, you know, in the Bible.
The Spirit of Truth, the Holy Spirit.
Yes. Yeah, through the angel Gabriel. So that is, Almighty chose him in his area from the tribe of Quraysh. Basically, most religions, most of the revelations actually used to come through the angel Gabriel.
Wako usha nini unaondoka? Sawa. Sawa.
All of them. The angel Gabriel was being given the message and then he will give it to, yeah, as a messenger.
all of them, yeah. Because he's the angel of messenger
That's how the revelation came through.
to Angel Gabriel to Muhammad.
Exactly. Ushaelewa?
Niko na swali.
Haya wewe. Mbona nyinyi wawili mnauliza, nyinyi wengine?
Okay. Niko na swali, nilikuwa nauliza kama sisi wa Kristo tunaamini miracles, there are miracles.
Eh. Eh. Yeah, exactly.
Kusema unaweza kuwa mgonjwa, uamini uende kanisa, mkaomba, hata unaweza omba na ukapona, hiyo ni miracle.
Ukaombewa? Ah.
Sijui kama pande yenu kuna vitu kama hiyo ama mkiwa wagonjwa mnaenda tu hospitali peke yake.
Okay, thank you. Kwanza kuna kitu inaitwa miracles. Miracles iko, but miracles ilikuwa inapatiwa manabii wa Mungu, prophets.
Yes.
They were giving miracles as a proof of their prophethood. Wao walikuwa wanapatia hiyo miujiza kama Mungu, yani kukuonesha kwamba hawa ni mitume wake kabisa.
Okay.
Ushaona? So tunaamini kwamba miujiza iko, lakini ile kusema ati mtu ni mgonjwa akuje aombewe apone na mambo okay, hatukatai sisi. Kuna mtu akiwa mgonjwa, kuna ugonjwa huwezi peleka hospitali, it's true.
Ni kweli.
Kuna ugonjwa zingine spiritual, si ni kweli?
Ni kweli.
Na kuna ugonjwa zingine za kwenda hospitali. Sisi pia tuna namna yetu ya kuombea mtu, tunaitwa ruqya. Nasikia mtu akiwa mgonjwa ako na shida fulani fulani ambaye it's spiritual, it needs prayer, we have our own way of praying. And tunapata wengi tunaombea na anapona, hakuna shida. Lakini when it comes to miracle, unajua kuna kitu inaitwa prayer, kuna kitu inaitwa miracle. When it comes to miracle kwamba unafanya miujiza, hiyo ni kwa prophets peke yake.
Oh, ngoja, ngoja kabla hajauliza. Kumaanisha crusade na mtu amefanya koti hivyo tu akamwagika, hiyo miujiza hiyo wanaita miujiza hiyo, kumaanisha pande yenu mnaona kama si kitu enye iko inafaa kuwa sahi ama
Kwangu mimi siwezi sema kwa sababu gani ni kweli anafanya miujiza, tuseme ukweli. Sasa kuna hospitali ngapi?
Hata hapa ndani ni mingi sana.
Kwa nini bado ziko? If kweli wewe unajua unaweza ponya watu wakuje mio wafanye hivi watu wapone. To Moi Hospital, to nini hospital, pale kuna Mama Lucy, kuna watu mpaka hawana pesa ya kulipa bill.
Mama Lucy. Ni kweli
Kwa nini usiende pale ufanye hiyo miujiza watu wapone na watoke wakitembea?
hapo maeneo
Ushaona? Kuna wengine wanasema mpaka, ngoja kidogo. Kuna wengine mpaka anasema ati anafufua.
anafufua wafu Mama Rosa.
Sijui ushaelewana. Kuna mochari ngapi? Leo kama kwa mfano unaweza fufua kweli, ni true kwamba there's a miracle is happening. Unafufua. Hebu panya ikufe alafu ifufue alafu wazungu wasikie. Rafiki yangu utakuwa milionea.
Utakuwa milionea ama mimi nadanganya?
Kweli.
Kuna watu wengi watu wanakufa wanawapenda na wana pesa hawezi wakawarudisha. If you can do such a miracle, unaenda kwa mtu amekufa kweli ufufue, you'll be a billionaire. Kwa hiyo si stories zingine za na most of the time tumeona watu wengi wakipita kwa nini wanasema oh, nimelipwa. Juzi kuna ule jamaa mrefu anaitwa nani? Ule Goliath, ule wa Gen Z.
Goliath.
Sijui kama kuna mtu amefuatilia clip fulani anasema alilipwa kwa kanisa sijui afanye nini. There is a clip, ushaona? Si umeiona? Anasema he was paid nikubali kama miujiza imefanyika ambaye si ukweli. So kuna zingine zinafanyika ni kona kona.
Anaulizaji, is it a must you have to be a prophet so that you can give him that power?
Yeah.
Na kama say the Bible says, for God so loved the world that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Kwa in the Muslim, there is something like that.
Okay. I want Sheikh Bashir to answer that question.
Answer me that question. It's just a simple question.
It's a simple question.
Yeah.
In their religion, for God so much loved the world that he gave his own begotten son, shall not perish but shall have eternal life.
In Muslim,
Je, in Islam kuna such, yani kuna imani kama hiyo?
Right. Right.
Yeah.
So he's saying that Jesus is only to get to heaven. You say you're talking about salvation.
Yes.
So you're saying that the only way to get to heaven is Jesus.
Yeah.
Okay. In Islam, to get to heaven, you must believe in Allah and then the messenger of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and also all the messengers.
Mashallah.
That's why this verse, the one I'm giving, this one actually is talking about that detail.
no, that detail, this.
Yes, the question you just asked. See? Say, oh, all believers, we believe in Allah and what He has.
Tulie usiende.
Your question is based.
We want something that kila mtu atafaidika.
I have many questions. Na niko na
No problem, no problem.
Leta zote.
Yeah. So basically, we believe in all the prophets.
Bora kila mtu asikilize na mpate kufaidika.
yeah, kama saa hii mimi najua meaning ya, yeah, there's the meaning of every name has a meaning.
Weka hii, weka hii.
You see the meaning of the Jesus, the meaning of the word Jesus, the name Jesus, I can translate now. It means Jesus means it's G G E S.
S U S.
Yeah.
It means
It means
Sawa.
Jesus.
Jesus means
Are you quoting from a verse or manual?
No, I have it, I know. I have it.
yeah.
Justifies every sinner under salvation.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, Jesus means justifies.
That's not the meaning of Jesus.
Na Kiswahili.
I see meaning yake, meaning
Sawa, kwa
Sasa yake
yake.
Kiswahili.
Jesus just si ya kupika.
hiyo ni ya kupika pika huko Gikomba.
Kwa Kiswahili YESU itakuwaje?
Si ya kupika. It's not for cooking. Just J, do you have a biro?
Yeah.
Yeah, Biro is right there.
Sina sahi.
Wait, wait. You said Bible?
Bairo.
Biro.
Ati Jesus, hebu andika maana ya Yesu. Jesus.
Alafu andike Yesu na Kiswahili.
Hapo andika Kiswahili utuambie.
Haya hapo mna anajifunza.
Na kupika.
Eh? You are cooking things, eh?
No.
Yeah.
Wewe rafiki zangu, na nyinyi ngembo mnanyamaza, mimi nataka maswali kwenyu. You have a question? Okay, I'm giving you a chance. Ah, brother, mambo?
Come here.
Karibu sana.
Jambo mingi.
Jambo jambo. Karibu sana. Aha. Hebu uliza swali yako.
Okay, thank you. Through my understanding, all of us we are followers. So we say Christians, their follower is Jesus. The Muslims is Muhammad. The Rastafari is Haile Selassie. So what I'm saying, those all prophets, do they believe in one God, this God we are praying to?
Okay, very good question. Haya. Can I take?
Yeah, go ahead.
Okay. All prophets, they believe in one God. Muhammad, the God, he believes the same God that Jesus believed. Is the same God that Musa believed. Is the same God that Abraham believed. They all believe in one God. You see? And there is a saying in one of our books. It says that all prophets are brothers. All prophets are brothers, meaning that they have one faith. You see? So they all believe in one thing and they have one religion. Their religion is one. It's called Islam. That's all. So they believe in one God. It's only us who believe in a different God than the God that Jesus believed. For instance, I believe that God is one. Do you believe there is only one God?
There is only one God.
Okay.
I believe that this one God has no son.
Sasa mimi nataka,
Do you believe that this one God has no son?
I believe Jesus was the Son of God.
You see?
That's what I believe because that was what I was taught since I was young. So that's what I grew believing.
Okay.
And I also want to know the truth about this religion.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa shika hiyo maiki hivyo. Wewe unasema ulivyofunzwa ni kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Lakini je, swali nakuuliza, what does the Bible teach? Does the Bible teach that Jesus is the Son of God?
Yeah.
For example, which verse?
I can't relocate the verse, but that's what the Bible also tells us. The Bible tells us that Jesus was the Son of God.
Okay.
Yeah, but I cannot relocate.
But you don't know the verse.
Yeah, which verse?
Okay. Kwa ufupi ni hivi, sisi Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, hana mtoto. Yesu tunaamini yeye ni mtume wa Mungu, is a prophet of God, is not the son of God.
Yeah.
Nikuuliza tu swali moja tu, logic, sio?
Yeah, okay.
Nani alizaa Yesu?
Mary.
Aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Mary, ambaye ni Mariamu, sio?
Mary. Yeah.
Alizaliwa kawaida kama mwanadamu kweli?
lakini nini yake ilikuwa ni spirit, si
Spiritual.
Tunaenda tu polepole,
samani.
Yeah.
tutafika tu, tutafika.
Because the Bible also say,
Hata kama ni spirit, je, Mariamu alizaa spirit ama alizaa binadamu?
Inasemekananga Holy Spirit has a power to do anything.
The Holy Spirit?
Has power to do anything.
I have no problem. The question is, who gave birth to Mary?
It's Jesus. Is nani
No.
Yeah, who gave birth to Jesus?
gave birth to Jesus? It's Mary.
It's Mary.
Yeah.
How did he give birth to him?
A
Through spirit.
As a normal man,
As a normal being.
normal baby.
as a normal being, ambaye mwanadamu wa kawaida. Asante. Saizi wakati alipokuwa anafanya ministry yake, akifundisha, akiishi tangu alipozaliwa na Mariamu, kwa hiyo miaka 33 aliishi different na watu wengine ama aliishi the same as a normal being, human being?
Alitembea kama binadamu.
Alitembea kama binadamu.
Alikula kama binadamu na nafikiri alienda choo kama binadamu.
Exactly. Exactly.
Lakini kuna vitu zingine, sasa some other things zenye alikuwa anafanya binadamu angeweza kufanya.
Kawaida, kwa sababu alikuwa ni mtume, kama vile Musa si ni binadamu.
No.
Ni kweli.
Alifanya vitu zingine binadamu hawezi fanya.
Juu ya food yake, saa zote food ya Christ ilikuwa ni hiyo word.
Kwa mfano, mi sina shida na food yake.
Hiyo ndio ilikuwa food yake, word.
Hebu nikuulize, Musa alipasua bahari?
Naam. Ndio.
Iko binadamu mwingine ashaipasua hata Yesu?
Lakini ni Mungu alimpatia hiyo nguvu, si yeye mwenyewe hawezi.
Asante.
You cannot do it by your own strength.
Asante. Na Yesu nani alimpea? Yesu nani alimpea nguvu?
Pia ni Mungu tu alimpea.
Oh, kwa hiyo Yesu na Musa wako same.
Wako same.
Unaona?
wako same.
Wako same.
Musa na Yesu wako
Ushaona?
Juu hata ona, juu hata Yesu akiomba, when he prayed, the transfiguration became
same, but what is
Ilikuja
kulikuwa kwa mlima.
Exactly.
The transfiguration of Elijah and Moses.
Exactly.
Yeah.
So my point was this, that he was given birth normally, sawa? And then he lived in this world, alitembea kawaida normally. Na alifanya everything, alitembea, alisikia uchungu, alilia. Kuna wakati alipigwa kofi akalia.
alilia.
But ona, I have a question.
Sawa.
But this between
Hebu ngoja kwanza nimalize, ngoja kidogo. Kwa hiyo yote alifanya normally, sawa?
yeah.
There is the last thing now. Last point. Saizi yuko wapi? Right now as we talk, where is Jesus?
Christ.
Yeah.
As me, I'm saying as it is written. He's sitting at the right hand of his Father.
Okay.
Yeah.
Kwa ufupi, where? In this world?
No.
In heaven.
In heaven. Yeah.
Jesus went to heaven after resurrecting?
As who? As who? As a son of God or as man?
As a son of God.
As a son of God. Are you sure?
Yeah. Because all of us, we are the Son of God.
They are saying as it is written. They are saying as it is written.
Yeah, kwa sababu mimi nataka, unajua nataka tuzungumze kitu ambayo tuko sure. Unajua tunaweza jibu kweli. Ni vizuri kwamba tunajibu na at least tunaona kwamba our mind is active.
Unajua, cheki, niko na question. Unajua, niko na question.
Tunafunguana akili. Ni kweli?
You tell us about his learnings, we tell you what you learned.
Si kupenda, ona, si kupenda, it's not, si kupenda kwetu, ni kulingana na whatever you kenye umelelewa nayo, unaona, na kenye umesomea, unaona.
Exactly. Najua. Exactly.
Kama saa hii if you are growing, kama uko now, say you are young and you start reading Quran, hiyo ndio kitu utaenda ukijua mpaka ugrow up. Unaona? Kwa hivyo pia hawa si wa blame. Pia walianza kusoma tu Bible tu wakiwa wadogo mpaka wakagrow na hiyo kitu ikiwa inside them.
Exactly. Okay bro. Exactly. Ni kweli. Na unajua mtu kishakuwa mtu mkubwa, Waswahili wanasemaje? Mkunje samaki angaa mbichi.
Ni kweli.
Yaani ukiwa mdogo ndo unarekebishwa. Ndio unaona watoto kama wao tunawapeleka shule. Ili akiwa mkubwa anakuwa ame adopt vitu mengi. So still tuko tu kwa point kwamba yuko mbinguni as who?
That's where nafikiri pale our discussion we are heading to.
Son of.
Bado hatujajibu. Nyinyi mmesema son of God, sio?
Okay.
All of you.
Okay, si okay.
Haya.
Unajua tunaweza sema kitu na hatuna point ya hakuna pali yenye tunaweza sema yenyewe imeandikwa, hatuna proof.
Juu wanasema
Si unajua tunasema hivyo kwa sababu sisi kwetu ni kama unaona kama hii Christianity, si tulisema ni religion, si tunasema ni culture yetu.
Mna prove. Aha.
Tumezaliwa kuwa Wakristo, wazazi wetu walikuwa Wakristo. Tunaweza kosa kwenda kanisa, lakini tunafunzwa tu mambo ya Ukristo tu tukiwa kwa nyumba tutasikia, unaona. Sasa naona kwetu tutaichukulia, sisi tunachukulia kama culture as much as wengine wanasema ni religion.
Exactly. Okay, exactly.
Tumelelewa hivyo. Sasa naona unaweza pata watu kama sisi hatujaenda kanisa leo, lakini mambo ya dini ama ya Yesu Kristo tunaijua.
Mnaelewa.
Unaona?
Exactly.
Makosa si kwetu. Saa zingine labda wanaweza jaribu kutufunza na sisi unaona ile culture tuko nayo tumejifunga nayo akili tunajua yote.
Sio kweli. Tunajua exactly.
Hapo ndo labda shida inaweza kuwa
alafu hiyo kitu
Ndio shida iko.
kidogo.
ni kama disease.
Exactly.
Kama venye sasa huyu amesomea Quran.
Exactly.
It's like a disease. When you read it, ikisha kuingia, hakuna mtu anaweza kutoa hapo.
Exactly. Bas. Sasa ndio nataka tuongee, tuelewane.
Yeah. Kweli.
Sote tujue.
Tujue.
Na ndio tuko hapa kwa sababu vitu kama hivyo. In fact, let's say kama mimi nitakaa kwa nyumba yangu with my Islam in my house. Niko naye, endelea sawa.
Akona,
Sawa, hii ni yenyu. Nikae naye kule, you'll not learn anything.
That's true.
Na nyinyi pia mkikaa with what you know, hiyo unasema kwamba umelelewa nayo za culture, you'll not learn anything. But sasa utakaa hapa and then we talk. Oh, nasema I understand this, wewe I understand mimi, ya ndio hivi tunakubaliana. Kama mwanzo nimeuliza, tunaamini Mungu ni mmoja, zote tumekubali.
Naam.
yeah, God is one.
The first man is Adam, zote tumekubali. Yaani there is a lot ambayo tunakubaliana. Lakini kuna kidogo kidogo ambayo
Tunakubaliana sana. Moja moja ni kama si wenyewe
Na sikupenda
exactly.
tumejiweka.
kwetu juu ya Bible.
So moja ya hizo ni kwamba Yesu yuko juu kama nani?
Yesu yuko juu kama okay, mimi naweza sema Yesu, mimi naweza sema Yesu yuko juu kama mtume kwa sababu unaona
Kama tuseme mwana wa Mungu ambaye nyinyi wote mnajua kama mtume. Sawa. Mwingine aje hapa afunge hapa. Aha.
kama mimi naweza sema tukisoma kwa Biblia kuna pahali wanasema alikuwa kuna tajiri alikuwa anatesa
Ibrahim alikuwa tu Lazaro.
Lazarus, yeah.
Lazaro. So nakumbuka kuna pahali wanasema
The rich man and Lazarus.
Exactly.
kwa Biblia huyo tajiri alikuwa pale akiwa anaungua huko hell.
After
Aliomba Lazaro aingize kidole chake kwa maji amwekee kwa ulimi atulize. Sasa mimi naamini
Exactly.
aliomba Father Abraham.
unaona hawa Yesu, simsema Yesu ni mtume. Abraham pia alikuwa mtume. Naamini Yesu kama ni mtume, ako huko juu kama mtume tu bado.
Okay. Yuko kama mtume. Very good. At least you have an idea. Sasa tuangalie Bible. What does the Bible say? Sio? Kwa sababu Bible ndio guidance ya kila mtu hapa.
Okay. Ni kweli?
Tusome Biblia tuone yuko juu kama nani. Ikishasema tukubali. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Haya.
Alafu niulize, niko na swali ya mwisho.
Hapo ndio swali je, huyu atajibu hiyo.
I have the last question.
Yeah, okay. Huyu atajibu.
Kama kuna mtu alikuwa anaitwa John the Baptist.
John the Baptist in Islam.
Do you in yeah, kwa Bible.
Kwa Bible hii.
John the Baptist akiojiwa alikuwa anaulizwa, "Are you a prophet? Are you Elijah?" Alikataa both of those things.
Yeah.
Akasema, "I'm just a voice crying out in the wilderness." Hiyo unaweza nijibu hiyo swali, mbona alisema hivyo, "I'm just a voice crying out in the wilderness"?
Ya, basi hiyo ni vizuri. Hiyo swali umeuliza, nasikia sauti ya mtu kutoka nyikani. Hiyo ni 1:29 unaongea.
Juu I refuse to say he's a prophet, he's not Elijah. Akasema just a voice crying out in the wilderness.
Kweli. So kwanza tuangalie Yesu yuko juu kama nani. Matendo 7:55, sawa? Sina ya Kizungu, mtanisamea. Do you have an English Bible?
Haina shida iko, no, Kiswahili iko sawa. No.
Wacha huyu atupatie ya Kizungu.
Kiswahili iko sawa.
Ya Kiswahili iko sawa? Ah, basi tusome ya Kiswahili.
Hapa kuna watu
Mimi nitajisomea mwenyewe basi.
Inasema hivi. Basi aliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakasema maneno, lakini yeye ni Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu, Jesus, he standing on the right hand side of God. Sawa? Akasema, tazama. Sawa? Naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam, the son of
Sana father.
Son of man, son of man, son of man.
Adam, not the son of God. The mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu. So pale juu he is as the same as the son of Adam, not as the son of God. Kwa hiyo alizaliwa normally as a human being. Hapa ameishi normally as a human being, yuko kule juu normally as a son of Adam.
Sasa
And he'll come back as a son of Adam.
Lakini
So ball ilitoka aje?
So, eh?
atakuwa okay, kama hapo kwa ngoja, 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 ngoja.
Sasa between him and Muhammad,
Atakuja kama he'll come back as son of Adam.
Yeah.
And why is it specifically Jesus coming back as son of Adam? Kumaanisha Jesus kuna vile ako glorified kidogo kushinda hao wengine ama?
Okay, very good question. Anasema why is it
Oh, that only
that God has said that Jesus will come back,
glorified more than all these prophets.
not yes.
not all other prophets?
Oh, no, he hasn't finished his mission yet.
Is he more honored than other prophets or what?
So Almighty has risen him to himself, but later he will come back in the last minutes, his missions.
Oh, to finish his mission.
But at the same time, all the messengers that God sent is same message, to worship God directly, to obey the rules, the laws, the commandments. So, and each messenger used to prophesy the common messenger. Even Jesus, peace be upon him, prophesied Muhammad coming, sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
So there is a verse actually, you can recall it.
Yeah. In Quran 20 43 61. Ninayapata ya Kizungu. Suratu Zukhruf. Tunakubali Yesu atarudi kwanza. By the way, wacha ni clarify things. Chapter 43 verse 61. Sisi sote tunakubali Yesu atarudi. Muislamu yote anakubali kama Yesu atarudi.
Ni kweli.
Tushaelewana? Atarudi karibu mwisho dunia iishe. Lakini Yesu anakuja with a special mission. He's coming back with a special mission. What is the special mission? He's coming to kill the false Messiah. Ule Kristo wa uongo, the Antichrist. Anaitwa Antichrist, sio eh? Anakuja kumua huyo Antichrist. Waislamu tunamuita Masihi Dajjal. Unaona? Hiyo ndio kazi kubwa ambaye Mungu anamrudisha. Okay, kwa nini Mungu amechagua Yesu peke yake? Unajua Mungu ana mambo yake ya kufanya kazi. Alichagua Adam ndio kuwe mtu wa kwanza akamuumba kwa nini? Kwa udongo. Alichagua Musa ndio atoe watu wapi? Misri, akiwaleta huku. Alimchagua yeye ndio apasue nini? Bahari. Alichagua Ibrahim ndio atoe mtoto wake akuwe nini? Sacrifice, na ndio akaokoa mtoto wake. Unaona? Alichagua, yani kila nabii ako na special mission. Alichagua Muhammad alikuja kwa nini? Kwa watu wote. Na alichagua Yesu asikufe wakati ule. Maana sisi we don't believe he died by the way. In the first place we believe that he did not die but he will come. Hiyo wakati anarudi ndo atadai. Ushaona? And what do we believe? Tunaamini kwamba Yesu aliomba dua kwamba azikwe katika ummati Muhammad. Yani katika with the followers of Muhammad. So he will come back to die, alafu azikwe na wafuasi wa Muhammad. Hiyo ndio ilikuwa prayer yake, na Mungu alianza kwamba utakuja, utakufa, utazikwa na wafuasi wa Muhammad na wewe utaua nini? The false Messiah. That's our faith.
Alafu unaulizaje kwa hiyo question? Do you believe that hizo vitu zote zikifanyika, God atakuja arenew earth itakuja irenew ikuwe new ama itakuwa the same same?
Thank you. Very good question.
Yeah.
Hiyo ni swali tamu.
Wewe naye ni msomi huyu.
Eh?
Zukhruf 61.
Kwa sababu kuna kwa Biblia anasema the meek shall inherit the land.
Wewe ni msomi sana eh? Umefanya research eh?
Bro, me everything is here.
Yenyewe ni kweli.
Juu si ametuprofesa akasemaje?
Yeah, moving huyu is a moving encyclopedia.
Unaona umetuambia Yesu akikam
Kweli.
Yeah.
atazikwa na Muhammad, lakini sasa the question I ask is, si everything, kila kitu iko na mwisho, God atakuja renew earth in another way ama just I was searching just
Exactly. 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 Okay, itakavyokuwa ni hivi kwamba kwanza hiyo wakati Yesu anakuja ni karibu mwisho ya dunia. And then everything atakuja kutoa.
a renew tena
Okay, katika dunia, katika imani yetu tunaamini hii dunia ataitoa na hii mbingu atatoa, ataleta ingine mpya.
Kurenew.
We tunakubali hiyo.
au renew, oh.
Exactly. Lakini hata hivyo bado watu wakati wa kukufa hapa itakuwa tu ni sababu ingiani kuna okay, there's a lot of things ambayo mafundisho marefu. But kama ni kutoa na kuleta ardhi nyingine mpya, hiyo tunakubali. Hatuna doubt nayo. Sawa? Haya. Zukhruf 61 nilikuwa nataka kuonesha kama Jesus will come back. And he Jesus, he is a Jesus, son of Mary, shall be known sign, shall be a known sign for the coming of the hour. Sawa? Day of resurrection. I Isa Jesus descend on the earth. Unaona kwamba atadescend, atatoka mbinguni alafu atateremka. Sasa hiyo kuteremka tunakuja kupigana na huyo Antichrist ambaye ni Dajjal.
Antichrist, yeah.
Sasa hapo itakuwa ndio naambia sasa, ndio itakuwa sasa ndio wakati wa mwisho mwisho. Ndio hii aya inasema he is the sign of the hour. Ile descent yake when he comes back.
Yeah.
Ujue kwamba mambo sasa ni mabaya sasa hapo. Dunia ni kuisha, watu wanarudi kulipo kila mtu kwa mambo yake. Uko swali? Aha.
Unasemaga siku ya Jehanam ni Yesu atakuja ama ni Allah mwenyewe atajileta? Jehanam.
Siku ya mwisho. Okay.
Siku ya kiyama.
O, siku ya kiyama. Kwanza kuna kitu kimoja. Sisi ndio tutaenda mbele ya Mungu. Tutapelekwa mbele ya Mungu.
Kila mtu.
Exactly. Sio yeye atakuja, yeye atakuja kufanya nini? Kwani mtumwa na boss nani huendea mwingine?
Mtumwa ni Muhammad.
Ni yeye mtumwa.
Ngoja kidogo, there's something I want to clarify. Wewe you are the boss na kuna mtu ambaye kwamba umeandika kazi, nani hufuata mwingine?
Ni boss, we mtumwa.
Tajiri, lakini
Simfanyi kazi eh?
Kazi.
Kwa hiyo sisi wanadamu ndio tutaenda mbele ya Mungu, sawa?
sisi zote.
Kuhukumiwa. Muhammad ataenda na Yesu pia ataenda mbele ya Mungu. Kuna Mungu na kuna Allah, ndio Mungu.
Allah ni
Allah is an Arabic name, sawa?
najua hiyo.
Ambaye kumaanisha yule the one God.
The one and only.
Kiswahili the one and only. Kiswahili Mwenyezi Mungu. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu.
Kikuyu ni Ngai, sio? Kiluya sijui ni nani?
Wanasemaga sijui ni Nyasaye.
Kijaluo ni Nyasaye, sawa? Na vitu kama hivyo, sawa? Kwa hivyo Kiarabu ni Allah. Kwa hiyo Yesu atarudi mbele ya Allah siku ya mwisho. Muhammad atarudi mbele ya Allah siku ya mwisho, na mimi na nyinyi sote tutarudi mbele ya Allah,
Siku ya mwisho.
Kila mtu atafuata mtumwa wake.
sote tutarudi huko. Exactly.
Mimi nilikuwa nauliza venye tunasemanga atakuja kaa mwizi.
Jack, kwani unajichukua?
Is it the same?
Kuja chukulia hapa. Mbona unajificha huko? Chukulia hapo.
Mimi nilikuwa nauliza
Chukulia hapo. Aha.
venye tunasemanga atakuja kaa mwizi. Is it the same?
Nani atakuja kama mwizi?
Jesus.
Okay. Ni vile ilivyoandikwa katika Biblia. But kuna kitu kimoja nataka tuelewane. Yesu alikuwa akizungumza maneno na in parables, kwa methali. Aliposema atakuja kama mwizi, ilikuwa ni parable. Maana yake ni kwamba mwizi akija ujanga hana appointment. Kuna mwizi anakaa appointment, atakuja saa fulani kukuibia ningoje. Ushaona? So it means that yeye alikuwa anamaanisha kwamba hata kuweka appointment, hakuna mtu anajua hiyo siku atafanyaje, atakuja. Bi maana iko hidden. In fact hata sisi wenyewe hatujui, nobody knows, hata Qur'ani hatujui, lakini tunajua kwamba kuja yake karibu siku za mwisho mwisho.
Vitu zingine ni God's business.
Nilikuwa na swali moja.
Aha.
Nilikuwa nauliza, okay, sio Wakristo tunaamini God created us out of love. Purpose yetu kubwa ni kuishi kama kumsifu ama kufanya kazi zake. Nyinyi kama Waislamu nilikuwa nauliza, what's the purpose of Allah's creation kama sisi?
Very good question.
Yes.
Maana nyinyi mnaamini kwamba Mungu ameumba out of love, sio eh?
Yeah, we were created of love.
So that's the purpose.
No, yani the purpose comes from the reasons as to why, yeah.
From the reason, eh? Sisi we have the reason ambaye Mungu ameitaja direct. Ya Mungu hakutupeleka hivi. Yeye aliweka tu direct kwamba mimi nimeumba nyinyi wanadamu, sababu ya kuwaumba ni kwamba mfanye ibada.
Ni ibada.
Only to worship God.
To worship.
Exactly. In Quran chapter 51 verse 56, he says that the reason for creating us humans ni kwamba we should worship him.
Yes.
That's the only reason.
Worship no other God but I.
Hivi vitu vingine tunakimbia kule, oh, sijui soko, tunatafuta tu maisha. Ujitafute gari ni maisha. Sasa Uislamu haijakataza mtu kuishi maisha yake. Just live your life normal to the fullest. Lakini ukumbuke kitu inaitwa ibada. 5 times sisi we pray. Si mnajua hivyo? We pray 5 times in a day.
Day.
Ikifika time ya ibada, you go there and pray. Sasa tushaelewana? Fanya mambo yako, lakini ujue your main purpose ni nini? To worship God. Chapter 51 verse 56.
Alafu hiyo wanasema God created us out of love.
Yeah.
Hiyo Islamu lazima mkuwe na ile upendo, yani love your neighbor, venye mtu anafaa, mtu kama ako na shida hivyo mnamuonesha ile love, mnafanyanga.
By the way. Yeah.